A very good afternoon to you. Nafurahi kwamba tuko pamoja jamani, ndio mkondo wa mwisho saa 7 dakika 12. I tell you, dakika kidogo tumalize kipindi, lakini baadaye kidogo nitakuwa na mgeni leo katika ILIKUAJE. Alimpoteza kakake, alafu baadaye ikadaiwa kwamba yeye ndiye aliyemuua kakake. Wow. Wow. Ilikuwaje and what's the story in a very short way. Kwa sasa lakini kama nilivyosema hapo awali tuko na mgeni na kwa majina, tafadhali ungetuambia majina yako. Karibu na karibia mic.
Asante sana Masawe.
Karibu sana kwenye kipindi.
Yes. Kwa majina naitwa Eric Mkabwa, mzaliwa wa Western. Yes.
Eric Mkabwa, nafurahi kukuona.
Yes. Nafurahi sana pia kuona Masawe.
Umedunga inaitwa leather. Hii inaitwa leather jacket.
Sikai mnyonge.
Wala hata ukaribi ndugu yangu.
Mimi mtaani wananiita mnyonge.
Umeoga jamani. Okay. Safi. Story yako ni gani, Simon?
Story yangu ni kubwa na ni ndefu, lakini tutaiweka kwa tutafupisha kwa sababu ya masaa labda.
Ifupishe tu kwa radio. Kabisa.
Masawe, mimi nimezaliwa pale Kakamega, mtaa unaitwa Eregi. Mimi nilizaliwa mwaka wa 1989. 1989, kwa kweli tulikuwa wengi, wadada kwa vijana, lakini wengine waliaga, wakaaga, tukabaki kama watano hivi. Ambapo kuanzia mwaka wa elfu hiyo 89 mpaka 2000. Ukihesabu nilikuwa na miaka ngapi? 2002.
Nyinyi ni wale watu mnapatia mtu story alafu unampatia maswali.
Nilikuwa story yangu, okay,
Umepanga nipige hesabu ya miaka yako.
most of the time, ukipiga hesabu, ukipigia mtu story, huwa watu wengi huwa waamini.
Story.
So mi na believe nikisema story yangu, huwa nataka ni mtu pia story kai yangu mi najua nilikuwa innocent. So lazima nikisema miaka yangu mtu akuwa amejua kabisa tunaandamana na yeye kwa hiyo story.
Okay.
So okay,
So ni pia ni hapa na pale lazima uchokeshe msikilizaji. So 2000 1989 inakuwa ni miaka 11.
13.
11 jamani.
89 to 2002.
2000. Oh, 2002. Okay, that's 13.
Yes.
Okay?
13 years.
Ehe.
Yes.
Sawa.
So 13 years.
Tunaenda pamoja.
Tunaenda tuko vizuri. Naona tumeendana.
Tuko pamoja.
Okay, 2002, nilikuwa class 2, class 4, term 2.
Yes. Okay. Class 4 term 2, okay.
Sasa term 2 hiyo sasa unajua term 2 inakuanga mwezi wa 8 kama huu sasa, mwaka kama huu sasa. Sasa tulikuwa na furaha kwa boma, tulikuwa na amani na napenda wazazi, wazazi wanakupenda, tunaenda vizuri kwa sababu ukiangalia hata miaka 13 hapo hujakuwa umeanza kukosea wazazi heshima na bado uko hujajua pia kujitegemea. Sasa
Ati pia na miaka 13 bado hujajua kukosea.
unajua kuna makosa ya kuiba sukari na kupasua mayai, lakini kuna ile makosa ambaye huwezi ukafanya mzazi akaamua atakutoa kwa boma.
Mkubwa. Hakika
Ile tu 13 years utalamba sukari, utapasua labda
hautaosha sehemu uliambiwa uoshe, yani yeah.
yeah, utafagia kwa vitu kama hizo ambapo utachapwa tu alafu mambo yaishe.
So what happened? So ilikuwaje wazazi wako wakakukana?
Sasa nilikuwa na mdogo wangu ambaye alikuwa ananifuata. Mimi nikiwa 13 years, yeye alikuwa 9 years. Wakati tulifunga shule kimila ya kwetu, wakati tunafunga shule, ukifika nafasi wakati wa kutahiri, mnatahiriwa kwa hiyo mwezi, then mkifungua shule mnaendelea tu. So hiyo wakati ilifika nikawa mimi kwanza nilikuwa nahisi nikaa nimechelewa chelewa hivi, ni mimi nilijipeleka kwa wakati watu wa kutahiri walikuwa wameanza kutembea asubuhi, nilijipeleka kwa sababu kwetu most of the time hizo enzi hawakuwa wanapeleka sana sana watu wanapeleka watoto hospitalini. Wakati mimi nilijipeleka ikawa mdogo wangu pia naye hawezi akabaki. Na pia kulikuwa na cousin yetu ambaye mamake babake alikuwa ameaga, mamangu alikuwa anamshughulikia, ikawa pia yeye haezi akabaki nyuma. So,
Na alikuwa na umri gani huyo kazini yako?
yule alikuwa around 6 to 7 years.
Na huyu kakako 9 years.
9 years.
Wewe ni 13.
Mimi ni 13 years.
Okay.
So wakati tukafanyiwa hiyo shughuli sisi wote, sheria mnaikwa kwa nyumba mahali hapo kando, nyumba yenye haina watu. So mnakaa kule mkishughulikiwa na labda mhudumu wenu ama yule mtu amepewa afanye nini, awashughulikie. So tukaendelea la kama wiki ya kwanza, wiki ya pili tunaendelea kuuguzwa majeraha ya kutahiri. Ikawa mhudumu wetu kuna hiyo siku hakukuja na kukawa kunanyesha sana. Wakati kwa kunanyesha sana, mimi nilikuwa nimepumzika pale. Mdogo wangu na yule kazini yetu unajua mchezo ya watoto. Watoto saa zingine wanavurugana, wana ile unajua tu unaelewa, ile kuna kukosana kufanya nini. So wale walianza ugomvi. Ni
Hii ni baada mshatairiwa.
tushatayari, tuko pale tayari, tuko pale hata hatujatoka bado.
Okay. Okay.
Ni baada ya wiki 2 sasa. Baada ya wiki 2, wiki 3. Mwezi hujaisha bado. Sasa wakati walikuwa wamevurugana pale, kulikuwa na fimbo pale. Mimi nikaona huyu mdogo wangu alikuwa na nguvu mingi na alikuwa amezidia yule mdogo, yule kazini yetu. So mimi nikaamka niende kufanya nini? Kuwatawanya. Na ile hali ya kutawanya pia, unajua ukitawanya watu wanapigana, pia unatumia nguvu. Kwa hiyo hali, kwa sababu tulikuwa na mafimbo, rungu, ikawa wanarushiana, na mimi nikienda pale pia lazima nitumie nguvu ili niwatawanye.
Yeah.
Hapo kwa unaona vile tuko watatu, nyinyi mmeshikana, mimi nakuja kufanya nini?
Kutoa Ndio.
Kuwatawanya. Pia natumia nguvu na fimbo. So huyu alirusha fimbo, nikaa mpige huyu, na mimi nikarusha fimbo ili nizuie. Sasa ile fimbo ilipiga, hiyo fimbo yake ilipiga hii yangu.
Nani huyu sasa ndugu yako wa miaka 9?
Yeah.
Okay.
Yeye ndiye alirusha fimbo, sasa iende kwa huyu mdogo, na mimi nikairusha kuizuia isiende ikampiga. So wakati na unajua zile vijiti zimekauka, zinakuwa zimekauka vizuri, zimepata jua vizuri, zinakuwa ikipiga ingine inarudi. So wakati ilirudi ilimpiga.
Ilipiga huyu kakako wa miaka 9.
Yes. Yeah.
Okay.
Wakati ilimpiga akaanza kufanya nini? Kuzunguka. Kwa hiyo harakati pia hakuanguka.
Alianguka?
Immediately alianza kuzunguka, kama alihisi kitefutefu, kitu kama hicho. Nikavunja sheria pia ya kutoka pale, kwa sababu hamruhusiwi kutoka wakati mmetahiriwa, hamruhusiwi kutoka muende kwa nyumba ya mtu ama kwa any place mpaka ile siku itafika kufanya nini?
Ya kuondoka.
Ya wale wa madaktari wakuje, lakini wale madaktari wa kienyeji wakuje wafanyie sijui mila za nini nini pale, wapige zile nini zao, ndio sasa mnafanya nini?
Ndio mruhusiwe kutoka.
Mnatoka. So ni mimi nilitoka kwa hiyo mvua, kwa hiyo tu utoto pia nikaenda kaita like mama yangu hapo mwingine yule mdogo, watu wakaitana itana wakafanya nini? Wakakuja. Though hakukufa hapo.
Ah.
So walifanya shauri, wakampeleka hospitali mahali kunaitwa Mbale. Hiyo jioni jioni wakati mvua imefanya nini? Imepungua. So wakati akapelekwa Mbale, akarejea hiyo jioni. Kurejea jioni tukalala, tukaamka. Bado haongei. Ya, ana ile maumivu tu lakini haongei. So the following day sasa tulikuwa tunalala peke yetu pale sisi watatu kwa hiyo nyumba. Hadi yule mhudumu wetu hakuwa anakuja kulala na sisi. Yeye alikuwa anakuja asubuhi saa 11 kutuosha, na hiyo kutuosha mnaosha na maji baridi asubuhi saa 11 pale. Mnaosha na maji, alafu pia anawaletea chai, then anafanya nini? Anaweza enda akawaletea lunch na pia akarudi. So chakula cha jioni anaweza leta sisi tule, alafu fanya nini? Yeye anaondoka. So baada ya kutolewa hospitali akaletwa nyumbani, tulilala hiyo siku, kukamka asubuhi, tukashinda, haongei. Lakini pia kukula hakuwa anakula vizuri, aliumia, ni kama aliumia.
Sasa alikuwa kwa nyumba, so alitolewa hospitali akarudishwa mahali mlikuwa.
Yeah, madaktari walisema it's like sio issue kubwa. Na hiyo tu siku akarejea, wakampatia matibabu pale na nini na madawa, akarudi nyumbani. So wakati tulala hiyo siku, tukaamkia asubuhi, tukashinda.
Sasa the following day sasa
Kukaendaje?
amepelekwa hospitali jana jana, akarejea, tukalala kuamkia leo.
Tena.
Sasa leo usiku maneno yakaanza.
Maneno yakaanza. Subiria, tutakaporudi hewani atakuwa anatuelezea kinagaubaga kuliendaje na ilikuwaje.
Yes. Yes. Okay.
Saa 7:25, hii ni Radio Jambo, bustani la Massawe Japanni, ila moyoni nazungumzia. Yaani nitakudanganya nitakuwa salama, nitakudanganya kwa kufollow, nitakudanganya kukomenti, kulike picha, ila siwezi mwanaume anayesonya jamani. Ah, jamani. Mama Uswahilini lakini. Karibu sana kwenye kipindi hii ni Radio Jambo, bustani la Massawe Japanni. Nafurahi kwamba tuko pamoja katika Ilikuwaje siku ya leo. Niko naye Eric Mkabwa anatusimulia story yake jinsi ambavyo kakake aliweza kupoteza maisha yake na ikadaiwa kwamba yeye ndiye aliyemuua kakake. Sasa Eric, nije kwako, nasema kwamba kipindi hiki kijana kakako ametolewa hospitalini, amerudi nyumbani. Okay. Sasa kuamkia asubuhi mambo yakabadilika.
Mama akabadilika.
Ilikuwaje?
Massawe, tulilala vizuri, ikafika usiku wa manane. Nakumbuka mamangu alikuja na tulikuwa naita karoboi.
Yes.
Kale koroboi ya kale kataa, maana hata boma yenyewe haina uwezo nini, unajua uko ushago.
Koroboi ile ya taa. Yes.
Akaja usiku ya nakumbuka ilikuwa okay, ile sikuwa na saa, lakini najua ilikuwa usiku wa manane, saa 7, saa 8 huko. Wakati alikuja aliingia pale tulikuwa tunalala.
Baba alikuwa wapi kipindi hiki?
Mimi baba alikuwa nyumbani tu pia, alikuwa tu nyumbani.
Alikuwa nyumbani. Sasa baba alikuwa ina mlazimu pia kuja sehemu mlikuwa baada ya kutahiriwa.
Most of the time baba hakuwa anakuja kwa sababu unajua tulikuwa na mhudumu ambaye alikuwa anatuhudumia. Alafu unajua katika maisha mama wanakuwa so caring sana na watoto kuliko wa baba. So unajua.
Siku zote, siku zote mama.
Yeah, that's why hata mimi kwa maisha yangu I respect all women. Mimi sijui nani amenizaa ama kumi hujanizaa, naheshimu wanawake wote duniani kwa sababu najua wanakuwa caring sana na watoto, na mama hawezi akalala kama mtoto ni mgonjwa.
Sehemu ya mama hakuna anaye anaweza kujaizilia.
Sorry, hakuna, hakuna, hakuna.
Okay, kabisa.
Hata ukaenda shule inaitwaje, mama the best ever. So alikuja, mi nilikuwa nalalia side ya mwisho, yeye tukamweka katikati na huyu mdogo akalalia hii side. So alafu unajua mtoto mdogo ile miaka tulikuwa, hata ujisikie unataka kwenda kujisikia, ulikuwa unastukia labda ushafanya nini, labda kojoa ama kufanya nini. Sasa tungekuwa na uwezo pia wa kuamka tuangalie mwenzetu anaendeleaje. So wakati mama alikuja, ndio wakati mwenzetu alikuwa amelala ile side alilalia, hakupinduka tena. Hakuna mtu alijua saa alikufa hiyo usiku ya. Hakuna mtu anaweza kuja akaeleza alikufa saa ngapi. Lakini wakati mama alikuja alipata kaka yetu ashafariki.
Nikuulize, hii fimbo ambayo ulirusha ikamgonga ilikuwa ni fimbo gani?
Yes. Yeah.
Ilikuwa fimbo nyembamba ama zile fimbo kubwa?
Ndogo sana, kama in fact ilikuwa kama hii.
Yaani si kitu ambacho kinaweza kumfanya kuwa katika hali ya mahututi.
Ndogo sana. So wakati aliaga, kawaida mama akipata, unajua mama pia wanakuwa na roho ngumu tena roho ndogo. So hapo alianza kulia, watu wakakuja wengi sana. Watu wakakuja wakajaa hapo. Hata tuseme hata hiyo time walivunja mila ile ya Waluhya kusema ati oh, hamfai kwenda, wamama hafai kuingia pale. Karibu kila mtu alikuja.
Hebu iseme kwa lugha inasemaje?
Lugha nini?
Lugha yako ya mama.
Lugha ya mama nini ya?
Hiyo umesema ati walivunja
Walivunja sheria
ya utamaduni.
ile utamaduni.
Inasemaje kwa lugha ya mama?
Ni kama tu kusema khumina kamalako.
Okay.
Yeah, yani kuvunja sheria.
Okay.
Yeah. So watu wakakuja, na hiyo time I remember nilikuwa nimejaribu kusogeza mom, nimwambie mom please, naweza eleza venye juu hakuna mtu, vile kitu ili happen, hakuna mtu aliniallow nieleze ama huyu mdogo aeleze, unaona hiyo nafasi tulinyimwa. So I remember mamangu alinipa kofi Ambayo ilifanya nikanyamaza forever. Na hiyo time. Hapo sasa ndio ngoma ilianza ya shida zangu sasa.
We
Na I think yes.
subiria. We baba alikuwa wapi kipindi hicho?
Alikuwepo.
Ulimfuata baba kumwelezea baba kitu kinachoendelea?
Hamna, hakuna mtu alikuja, hakuna mtu alitaka. Yaani si nakwambia ndio mwanzo wa ngoma ya shida zangu sasa kuanza. Shida zangu zilianzia hapo na kuteseka kukaanzia hapo, kunyanyaswa kukaanzia hapo na okay, nilichezwa sana.
Kwa ufupi ngoma ilianza. Eric atakuwa anatumalizia story hii na kutuelezea ngoma ilikuwaje, maisha yake ilikuwa vipi baada ya hapo, baada ya wazazi nao kujua kwamba kakake hayupo tena. Okay. Lakini kwa sasa hivi ndio hiyo godoro tumelaika magodoro tumelaika godoro tumelaika. Mwenzangu inakuwaje hivi godoro likilowekwa maji ndio tunalala wapi? Wanasema kauchimbe tena mkwehu. Ndo vizo. Umeona vile najua kudance?
Wa? Nakwambia umenikumbusha wakati nilikuwa natafuta amani na furaha, ungekuwepo ningepata raha duniani mimi.
Jamani mwenzangu, hivi unasema nini kwa ufupi? Lakini mbona sikuelewi?
Ningejigaragaza.
Ai, a. Safi. Sasa hivi jamani, nataka kutoa shilingi 5,000. Habari zimeweza kufika nyumbani kwamba kakako ameaga, kakako mwenye umri wa miaka 9.
Yeah. Yeah.
Mama ukaenda ukataka kujielezea, mama jamani, unataka kumueleza jinsi ambavyo mambo yalifanyika, ukapigwa kofi.
Yeah.
Sawa, baada ya kuzabwa kofi kuliendaje?
Hapo nilitolewa. Sasa hapo ndio nikaitwa. Sasa unajua kulingana na sheria za huko Western, wakati wewe umeitwa muuaji, huwezi kaa na watu, huwezi kaa na jamii. Either ukaenda ukatupwe mbali ama yani ukae mbali. Hufai kukaa na mtu yeyote around. Anaitwa dadako, mama yako, babako, hufai. Sasa kwanza kwa sababu nilikuwa mdogo, I think kuna watu wengi majirani pale walisuggest niende gerezani ile chini ya maji. Wengine labda wale wako na roho at least nzuri wanasema hapana, tutamuondoa tu. Nilipelekwa kule hiyo siku kulikuwa na grandfather hakuwa amekufa. Sasa nilipelekwa kule kwa mto huko. Juu nyumba yake ilikuwa huko. Huko singeweza kukutana na mtu yeyote. Sasa kule rafiki zangu walikuwa ni ndege ama kitu yoyote, wanyama ni vitu, hao ndio walikuwa rafiki zangu hiyo time. I remember babangu alikuwa anakuja sometimes akiwa mlevi ananiambia usijali. Tuna mpango wa kwenda kutupa kule Mombasa ama Kisumu.
Kukutupa?
Nakumbuka kabisa ilikuwa Mombasa ama Kisumu.
Kwa nini utupe Mombasa?
Kwa sababu na mimi nasema hivyo kwa sababu najua Mombasa hata kwetu mtu ashaifika mbali sana ni Nairobi.
Kwa bahari?
Na pia hata hiyo hata hakufanya chochote. So sasa Nairobi obvious.
Uko na madharau sana.
Okay, hiyo ni kweli. Hiyo ni kweli.
Ati yule aliyefika mbali sana kwa boma, kwa familia, amefika Nairobi.
Kwa familia yetu mtu amefika Nairobi.
Na hata yule Nairobi alipokuja hakuna kitu cha maana alifanya.
Hakuna kitu amefanya, nothing, nothing but prayer. So I think Mombasa ilikuwa
You're so silly. Usinitoe hapo, lazima turudi kwa huyu mtu wa familia.
yes.
Kwani ni nini alikuja kufanya Nairobi akarudi zero?
In fact, unajua tu boma inajulikana boma ya maskini. Hawana lolote, wanyonge, hohehahe. Sasa sisi tumechukuliwa hiyo level. Na anything hata mkipanga boma yetu is like mkipanga harusi alafu kuwe na mtu mwingine anataka kufanya sherehe, itabidi mcancel kwa sababu hamna lolote. Sisi kwetu tumechukuliwa hivyo. So that's why nakwambia ilisuggestiwa niende wanipeleke Mombasa ama Kisumu kwa sababu kuna umaarufu wa watu wengi huko Nairobi, wa kwetu huko, wa kwetu wa around kwa hiyo boma yetu ama. So nikikuja Nairobi obvious tutaonana na wao na haifai.
So nafikiri ndio maana babangu alikuwa ananiambia Kisumu ama Mombasa. Yeah. Hiyo ndio ilikuwa sababu, I think. So wakati tuliendelea hivyo, nikaendelea na nakumbuka nilikuwa na, unajua hata kama wewe ni kitu kama hii imehappen Masawe, mimi hiyo time niko mdogo.
Yeah.
Ile ukiambia, unajua mtoto ukimwambia usishike hiyo, ataenda tu na ashike. So nilikuwa najitokeza kidogo. Ukifika kwa boma fulani pale, mama anaambia watoto wake, "Torokeni, muuaji ndio yeye anakuja.
Ai, mamako.
Msiende kushikana na yeye." Wale tuseme babangu wako na ndugu zake, mabibi zao. Sasa wakiona labda nimetokea hivi nataka kutokea na watoto wangu, wanaambia rudini mbio, muuaji msishikane na yeye, mtapata laana, vitu kama hizo. So zilikuwa zinakuja, zinanipiga, zinafanya nakuwa mnyonge hadi natamani nife tu. Nilikata tamaa nikasema heri nife, lakini sasa hakuna mtu alikuwa anajua. Kule chini, kule mtoni kule nilikuwa nashinda nikilia. Lakini hakuna mtu mwenye angekuja aseme juu hakuna mtu anataka.
Oi.
Mimi nakwambia hata dada zangu.
Na hakuna mtu aliyekuamini, familia nzima, kijiji kizima.
Hakuna hadi babu yangu mwenyewe saa ile amelewa hizo ataniambia hizo. Yule mtu alikuwa hajai ni mention kitu kama hiyo ni shosho yangu. Hakuwa ni sijai sikia akimention kitu kama hiyo. Lakini sasa yeye alikuwanga busy kwa mambo na masemina, so angekuanga around ningekuwa napata raha. Lakini kwa sababu alikuwa anaenda masemina mbalimbali, nilikuwa napata tabu. Nalia usiku, nalia. Nalia usiku kilio ya ukweli, real.
Oi.
Nalia kabisa, lakini babu yangu anachukulia hiyo kilio, it's like my brother amenitembelea. Unaelewa? So alikuwa ana mention kitu kaa hiyo mchana. Mimi nalia, mimi naomboleza, mimi ndio niliomboleza kuliko mtu mwingine yeyote yule.
Oye.
Nilikuwa nalia paka sometimes huna food. Babu yangu kama amelewa utalala nje kwa mitaro huko na wewe uko hiyo age.
Hata ulienda shule kweli?
Sikuenda.
Uliwahi rudi kusoma? Uliwachia shule class 4?
Hiyo tu 4 term ilishia tu hapo. Sistangu aling'ang'ana mkubwa.
Wao kukupeleka shuleni kabisa.
Sistangu aling'ang'ana kunipeleka baadaye, lakini naye sasa hiyo unaona hiyo dhuluma ilikuwa imeingia kwa heart yangu, imenipalia uchungu, unaona. Sasa singeenda hata shule.
Oh yeah.
Na labda ningepata kaida, mtu mpoa kama saa hii sasa nieleze. Unajua the time unaelezea mtu
Familia iliweza kufanya upelelezi na kujua kwa kweli ni kitu gani kiliweza kumuua kakako?
hakuna sikuongeleshwa.
No, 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 nasema upelelezi. Unajua vile unapelekwa kwa mwanapatholojia anaangalia na kagua nini kulifanyika.
Upelelezi. Kule most of the time western, hata saa hii ndio tumeanza kupeleka mtu mochari.
We?
Alafu kule kwetu sinakwambia mtu angepelekwa mochari ni mtu at least mwalimu, mtu familia ni mwalimu pale, chief pale, naelewa watu, lakini hawa watu wengine mtu akifa leo baada ya siku 3 mnamzika, mnasahau. So kitu kama hiyo hakikufanyika. Hakikufanyika kabisa.
Okay.
Though kwa sababu ya majirani wale wa umbea umbea, mwili ulichukuliwa kwanza before wazike, maaskari walikuja. Sinakwambia hiyo time ndio ningeenda gerezani. Lakini sasa kwa sababu ya labda tu Mungu hakutaka nikaende gerezani hiyo time. Na mpaka vile sasa hizo kuni threaten Mombasa nini nitatupwa wapi, zilikuwa zinaniumiza moyo sana. Ambazo zilikuwa zinafanya nalia each every day. Yaani nilikuwa ikifika ni usiku hivi nalia. Nalia kabisa Masawe. Yaani mtu angekuja hiyo time apate nalia, niulize unalilia nini, ndio ningemuelezea, ndio shida zangu zingeisha. Lakini wakati hiyo kitu ili happen, mimi sikuwahi cheka. Na sikuwahi cheka kabisa. Na mimi ukiangalia maisha yangu mimi kwa kutoka utoto mimi nakuanga mchovyo, mtu mchovyo, mtu kucheka nini story napenda. Lakini kutoka hiyo kitu happen nilikosa furaha kabisa kabisa kabisa, hadi nikakosa rafiki. Mamangu hakuwa rafiki yangu, babangu hakuwa rafiki yangu, ndugu zangu wale, dada zangu wale walibaki hawakuwa rafiki zangu. Na ikakuwa
So kwa utu uzima wako kakangu, uliweza pengine kipindi fulani uliweza pengine kujilaumu kwa kweli wewe ndio ulisababisha?
sijai jilaumu kwa sababu most of the time even unapata dreams.
Good.
My own brother amekuwa akiniguide, alikuwa ananiguide. The time nilikuwa nakilia, I remember nilikuwa namuona kwa ndoto sana akiniguide. Alikuwa ananibembeleza. Lakini sasa kwa sababu hakuna mtu ananiuliza, siwezi mwambia.
So ulikuja kwa utu uzima wako, ulikuja pengine mkapatana na wazazi, ukajieleza, ukasimulia hadithi vile kulivyokwenda?
Yeah.
Mimi mwenyewe nilitamani, nilijua labda mamangu ama babangu wataniita kisiri, waniongeleshe, lakini hawakuwaifanya hivyo.
Mm. Mm.
Nilikuwa na ushaitegemea kitu ifanyike.
Mm.
Kitu, yani, I hope hii kitu inaweza fanyika.
Ujieleze.
Nilikuwa na, kwa sababu ile kofi nilipewa hiyo ilifanya nikanyamaza kabisa, nikaona washaichukulia hivyo. So wacha niibebe hivyo mpaka vile nitapata nafasi ya kuyasema, na ndio nimepata nafasi ya kuanza kutembea kwa labda kwa social media na nikiongea hivi.
Mm.
So mimi mwenyewe kwa utu uzima wangu, Masawe, nilikaa chini, nikakaa, nikasema, na kwa nini niseme hii story, Masawe?
Mm.
Ni kwa sababu Nairobi wakati nilifika, pia mimi nilifika Nairobi kwa shughuli zangu, kwa sababu niliona kukaa na wao kule endelea kuteseka nini.
Mm. Ulikuja Nairobi ukiwa na umri gani?
Nilikuja Nairobi sasa 2006.
Nani alikuleta?
Nilikuja through my uncle, lakini pia yeye hatukuelewana kwa sababu sasa unajua hiyo time nilikuwa sasa niliingia kwa pombe nikiwa yule mdogo, nikaingia kwa uvutaji wa bangi nikiwa mdogo, ambapo nikikuja Nairobi pia hatukuelewana.
Mhm. Mm. Mm. Mhm.
Sasa ikabidi nikarudi nyumbani tena, hiyo kuhangaika hangaika.
Mm.
2008 pale sasa ndio nirudi Nairobi kabisa na hasira. Sasa dadangu tena alifariki, wakanishikia kwa matanga, kwa hiyo matanga wakanipeleka gereza. Sasa hapo walinipeleka gereza sasa.
Kwa nini?
I think neighbors, kuna dadangu alikuwa wa kanisa la fulani huko Bungoma. Wakati alifariki, hilo kanisa lilikuwa lizike. So kuna wamama pale walinipatia chang'aa like vikombe 3.
Mm.
Kaniambia enda useme Catholic inafaa izike. So mimi nikaenda pale na vurugu. Nafukuza kanisa la Bungoma. Majirani wangu wenyewe sasa wale baba zangu ni nini ndio walinishika na mapanga na marungu, walinipiga wakanipeleka police station ya pale Eregi.
Eh, eh. Unasumbua maiti?
Nikalala pale for one week, wakanipeleka Kakamega prison.
Mhm. Mhm. Okay.
Nikakaa Kakamega prison like 8 months.
Ulifungiwa nini?
Hata hakuna mlalamishi. Huyu kijana anavuta bangi, anauza bangi. Hiyo ndio sub chief aliandika huko.
Ala.
Na pia sub chief hakuwa ananitaka pia.
Okay. Mimi niliwaambia nini kuhusu sub chief? I said yeah, sub chief huwa ni mbaya kushinda hata chief.
Yeah, sub chief.
Na bibi yake ndio hatari zaidi.
Na I remember I cast him, eh. Nilimcast, eh.
Ulimkasi kwa nini?
Niliumia sana.
Mm.
Hiyo time nilimcast, niliumia sana, Masawe. You can imagine unakaa tu prison, hakuna mtu anakuja hata kusema, basi uachilie tu juu, unaelewa?
Mm. Mm.
So nikatoka nyumbani na hasira, nikakaa nyumbani like 3 days. Sasa ndio nikatoka nikakuja Nairobi.
Okay. Ulijimudu vipi Nairobi?
Nairobi nilikuja kwa kuhangaika, kwa kupata tabu, na I remember nilifika mtaa inaitwa Kangemi, nika saa 12 ikielekea saa 1 nikaingia kwa mkahawa moja hapo.
Mm.
Nilikuwa nimebaki na shilingi 50.
Mhm.
Nikaingia kwa mkahawa nikakunywa, nikakula mandazi 3 na chai kombe moja.
Mhm. Mhm.
Mandazi ilikuwa shilingi 5, chai ilikuwa shilingi 5 pia. So nilikula mandazi 3.
Mhm.
Najua Mluhya jamani, lazima njaa.
Na ulikuwa na njaa?
Hata so pale nika realize wanatafuta mfanyikazi wa kupika mandazi.
Ehe.
Na mimi vitu kama upishi, ukikata damu unaiona.
Umejua kupika?
Najua kupika sana.
Wow.
Hiyo sasa hata ndio inanilisha saa hii. So wakati nilipata kazi hiyo siku, nikifika Nairobi, the same day nilipata kazi hapo kwa mkahawa.
Nice. Yes. Mhm. Wow.
Ikawa nikamwambia yule bosi, mimi jamani, hata kama umenipatia kazi mimi sina kwa kulala jamani. Sasa ni siku ya kwanza, ikabidi unaona meza kai yako hii.
Mm.
Hizo meza za hizo hoteli zilikuwa zinakaa hapo, yeah.
Za kupika chapati. Yaani hivi mnalaliaga?
Zile watu wanakulia, ile watu wanakulia, si za chapati, mahali watu wanakulia.
Eh. Eh, okay.
Nilikuwa nalala hapo, nilala hapo for 3 months. Kwa meza, nalala kwa meza. Asubuhi wanakuja saa 10, meza tu juu.
Unawekewa godoro ama juu tu?
Sasa kujui, anakuwekea godoro ya kazi gani ya kujui. Na amekuachia hiyo hoteli tu pale juu anajua hata at the end of the day hakuna kitu utabeba. Ni masufuria ziko pale.
Mm.
So ile kitu nilikuwa nafanya, nilikuwa nalala hapo saa, nilikuwa nalala around saa 6, ni kwa sababu ya walikuwa wananiachia usafi hapo.
Mhm.
Nafanya tukimaliza tukifunga kazi hoteli saa 4, nafanya usafi hadi saa 6, hata mimi napata nafasi ya kuoga pale, kutumia hata hizo sufuria. Kwa natumia hizo sufuria pia za kuosha tu vyombo zile nini, naoga, nifuefue tule tu vinyasa twangu. Nilikuwa hohehahe jamani. Nilikuwa hohehahe. So
Ulipatana na mama, kwa sababu ya muda lazima tumalize kipindi.
yeah,
Ulipatana na wazazi, walikusamea?
mimi sijui kama mamangu alishanisamea ama wazazi wangu walishanisamea hiyo hapo.
Yuko hai? Mnazungumza?
Lakini mimi ndio nilitengeneza hiyo uhusiano kwa sababu Nilifika mahali nikataka kujua Mungu sana na nikalearn about kuforgive na nikalearn about, nimelearn a lot about kuishi kwa sababu tunaishi, hatuishi sana.
Mm.
So nikasema if mi niko na makosa, wacha niache God atafanya nini, atamalizana na mimi.
Mm. Mm.
Lakini mahali walinidhulumu, walininyanyasa, nika have kutengeneza peace na pia kutengeneza hiyo amani.
Mama najua how she hurt you. Did you ever tell her?
I don't know, I don't know. Sijai mwambia, sijai mwambia.
Kwa nini? Sasa umeokoka? Eh.
Mimi, yeah, I'm saved.
You're born again, eh?
Yeah. Ma.
Mbona kuweza kuketi chini na kumfungulia mamako, babako roho na kusema kwamba nilihisi hivi, eh, kwa utoto wangu sikupata mapenzi ya wazazi, umeelewa eh?
Yeah.
Yeah.
Nilienda na process, kwa sababu nakwambia my grandmother alikuwa mzuri kidogo kwangu. Ile muda alikuwa, nilipanga siku ya kwenda kumsomea misa kwa sababu alikuwa ameretire. Nilimsomea misa kwa ile nilikuwa narudisha shukrani.
Ile ya Katoliki. Eh.
Nililipa tu yani, nikaita father amsomee misa, nikawa watu mankuli waje wale, sasa retire, asomee misa yake ya kuretire. Hapo ndio nilikuwa nataka nianze na yeye, juu siwezi anzia juu. So nianze na grandmom.
Mm.
Ndio sasa nikasema, nikaambia grandmother, sijaambia mamangu na babangu. Nimefanya hivi kwa sababu nataka kutengeneza sherehe ingine ya kushukuru mama yangu kwa kunipokea hata kama hujaniambia kitu, ndio sasa tuongee.
Okay.
Yes.
Okay. Maneno yako ya mwisho ni yapi kwa mtu pengine amepitia kitu kama hiki chako? Yaani unakuwa lakini ni kwamba watu wako hawakuelewi nyumbani.
Yeah.
Unaweza kutoa ushauri gani?
Mimi ile kitu nimekuja kugundua, watu wengi wako gerezani hawana makosa. Watu wenye wana makosa ni wale wanatembea huko nje. Na wakipewa nafasi mzuri before waende waumie kule nje, wakajieleza, wanaweza pata haki before kukimbizwa kule. Kwa sababu mtu anakuwa akona uchungu, yule mnamuumiza lakini akona uchungu kuliko nyinyi mnasema mmeumia. Na pia mimi nikakuja kurealize shetani aliona star. So alikuwa anataka kudestroy. Na shetani hakuji mwenyewe, anatumia neighbors kwa sababu mimi najua Masawe hapa kwa hii studio ukaekewa ukapatikana uko na poison. Sidhani umekuja hapa asubuhi ni mtu wa nje amekuwekea, ni mtu wa hapa amekuwekea, unaona? So me I believe ni shida iko kwa boma yetu ambayo ni mtu tu hataki. Na wakati nilikuja kurealize wakati niliingia kwa gospel ama kwa huduma ndio nikakuja kurealize.
Mara mwisho umezungumza na mama baba ni lini?
Mama tumeongea naye la asubuhi.
Leo asubuhi.
Yeah.
So mnasema
Mamangu hawezi lala njaa. Nikilala njaa amelala njaa.
So mnazungumza kila siku.
Tunazungumza kabisa.
Okay.
Hadi ile nyumba hata ilibomoka ile ya kwanza, wakati ilikuwa inanyeshewa niliwajengea.
Tumpigie simu.
Yeah, sure.
Tumpigie simu.
Sure.
Andika namba hapo ya simu. Mimi nakupatia tu nafasi moja ya kuweza kusema na mama na kumwambia tu jinsi ambavyo uliweza kuhisi.
Yeah.
Umeelewa?
Yeah.
Iandike chini ndio tusitangaze namba ya mama hadharani.
Okay.
Lakini mimi ningependa kitu kimoja. Kama hujawahi kumzungumzia na kumwambia mama, nipatie tu simu yako, I'll just dial. My sweet oh, hivi ndio amesave mamake. My sweetie mami.
Nilimsave my sweet mom. No, sweet mommy.
Okay.
Yeah.
Okay, acha tumpigie mama. Ataweza kuzungumza kweli? I hope atatia haya.
Sidhani tunapendana.
Hakika eh?
Yeah.
Sawa, mimi nakupatia nafasi leo kumwelezea mama jinsi ambavyo ulihisi na umwambie amekwisha. Maanake unajua usipomwambia mtu jinsi ambavyo ulihisi ni kama bado hujajifungua.
Yeah.
Umenishika eh?
Yeah, true.
Okay. So acha tuseme. Na baba naye mbona umemsave daddy nani? My sweet dad.
Okay, babangu hana simu kwa sababu pia bado ni mlevi na sorry for that, lakini huwa namuombea kila siku, siku moja labda hata mambo itakuwa mazuri kwa sababu silali kama sijaombea boma yetu.
Okay. Baba amekataa kuacha pombe.
Lakini najua itakuwa sawa kama mimi niliacha.
Mama amezima simu, simu yake imezima. Ama ni network.
Oh, labda ni network.
Tujaribu ya mwisho.
Please enter your complete PIN number. Please enter your.
Asiposhika hakika Eric, mimi ukiniuliza naona ni kwamba kando na kutumia hela ni vizuri kuweka wazi jinsi ambavyo unavyohisi.
Yeah. Yeah.
Umeelewa? Ndio hiyo inaita. Maanake mahusiano sio pesa peke yake, ni kuelezana na kuzungumza.
Yeah. Yeah. Yeah.
Sawa eh?
Yeah.
Jina lake anaitwa nani?
Agnes.
Agnes.
Hello.
Mami, habari gani?
Nzuri.
Mimi naitwa Masawe.
Ha?
Mimi naitwa Masawe na niko hapa na kijana wako anaitwa Eric.
Eh. Hey.
Sema naye, angependa kukuzungumzia.
Oh, aliniambia ako kwa redio alafu sasa nilitafuta hiyo station imenishinda haki ya Mungu.
Aya, ndio huyo hapa.
Eriko.
Hi ma'am.
Sema maneno mwanangu.
Niko vizuri mama.
Eh.
Yes.
Bado uko station nini kwa studio?
Tuko live saa hii. Unasikika na dunia mzima.
Ah.
Wacha kushtua mama.
Hata tumefinya finya hiyo nini station imenishinda bwana.
Usijali mami.
Eh.
So tulikuwa
Nilikuwa nataka nisikie yako hiyo sauti kama uko huko.
Saudi ya dhahabu eh. Sasa ni okay, nimekuja Radio Jambo.
Nengia kwa nilikuwa nataka nisikie yako vile unachokora.
Sawa. So niko Radio Jambo.
Umemaliza?
Sorry?
Umemaliza?
Tunaendelea.
Akili yako ni kunumi na ulimi. Uwalimi na ndoshena.
Usijali, tumekupigia tu tuongee kwa sababu Masawe ameona ni vyema tuongee kwa sababu wakati ile jambo lilifanyika nyumbani hatujaiongea na tumekuwa ulinikubali lakini hatujai liongelelea.
Ah. Ah. Ah.
Alikuwa ameniuliza kama tuliongea, nikamwambia hatujaiongea, nilikuwa nakupatia nafasi lakini ama muda wa labda kuniita tuongee.
Eh.
Ndio maana tumekupigia simu. Labda kuna swali atakuuliza labda.
Haya.
Yeah.
Mami, uliweza kumsamea mtoto wako
Eh, nimemsamea.
na uliweza kumwambia pole kwa sababu alikosa malezi yako kipindi ambacho alikuwa anakuhitaji zaidi.
Eh. Eh.
Pia wewe uliomba msamaha kama mzazi.
Eh.
Okay, kuna jambo fulani ningependa kukuelezea sasa hivi.
Eh.
Okay, mimi siku zote tumekaa unajua tunapendana na tulikuwa tunapendana kitambo. Ulikuwa mimi ni mfanyikazi wako kando na kuwa mtoto wako. Lakini wakati lilitokea jambo nilikuwa nangoja mapenzi yako, uniite, unibembeleze, uniambie pole, uniambie, uniulize nini ilifanyika, lakini hukufanya hivyo. Najua ulikuwa na hasira. Lakini najua hatutaongea sana, lakini kwa sababu Mungu wako na najua tu ni nyota yako walikuwa wanataka kuizima, lakini Mungu naye akashikilia, hakutaka izime, na I promise you itang'ara kwa sababu Mungu amekubali. Angetaka ing'are, sasa ningekuwa nimekufa kwa sababu mngenitupa Mombasa ama Kisumu ama mngenitupa kwa bahari venye mlikuwa mmesema, labda singekuwa naongea na tungekuwa tunaongea saa hii. So mimi najua wewe utafanikiwa kwa sababu niko hai, na ningekuwa nimekufa ungekuwa umeua nyota yako pia, na unajua nimerithi pia hata uimbaji wako.
Eh.
Yeah.
Sawa.
Na wewe kuna siku uliniambia nitaenda mbali kwa sababu wewe ndio ulikuwa uende mbali, nimechukua nafasi yako, na ukaniambia nitaenda mbali hata na huduma yangu ya uimbaji.
Okay mami.
So na imani nitaenda mbali kwa sababu wewe uliamua.
Mm.
Yeah.
Sawa mami, asante sana kwa muda wako eh.
Eh.
Sawa, tuko
Asante pia wewe hata kuniongeleza yako. Nimefurahi.
okay mami, tuko pamoja.
Eh, ukuwe na hiyo roho mbele.
Safi. Unahisi vipi?
Niko vizuri, yani nasikia roho yangu iko vizuri kabisa.
Hakika.
Since nianze kuongea hii story na pia leo nimehisi it's like sijui nikwambie aje Masawe.
No, yani leo vile umesema naye na kumwelezea. Yeah. Umefunguka.
Yes.
Wow.
Yeah.
Okay.
Yes.
Kila la heri. Una mke?
Na mke kweli ya wapo.
Watoto?
Yeah.
Okay, wangapi?
Nina mapacha wa miaka 10 na mtoto msichana mkubwa wa miaka 13.
Okay. Okay.
Yeah.
Safi.
Yeah.
Una mkahawa wako mwenyewe unapika ama umeajiriwa?
Sasa mimi nafanya special.
Okay.
Ukinihitaji kama wewe najua wewe ni mtu mapati, ukinihitaji tuende Mombasa. Wewe unakaa sherehe Masawe, jamani unitie kazi. Tuende tutese huko.
Unachoma.
Sherehe ni nzuri.
Sasa leo si ungeleta kitu ya ni test kazi yako.
Leo sijapata order. Ngoja watu wanipigie simu waniite waniambie msanii kuja tuende tu.
So unapika nini?
Mimi napika najua kupika Swahili, najua kupika Chinese, najua sijasomea, neema ya Mungu.
Uh-huh. Uh-huh. Oh really? Umesomea wapi? Eh. Umejifundisha wapi na YouTube?
Hapana, nimepata Mswahili ako na hoteli hapa Westlands, aliniita pale akanifunza.
Eh. Mhm. Mm. Okay.
Ya, na pia from there nikakuwa na Mungu akanipatia watu wengi wengi tu wangekuwa wananifunza.
Mhm. Okay.
So mimi neema ya masomo sina, neema ya nini nini sina.
Una ujuzi wa kazi.
Ni tu ujuzi wa kazi.
Okay.
Yeah.
Safi.
Yeah.
Safi my dear, tumepitisha hata muda.
Na yeah, nashukuru sana.
Yaani mahojiano yamekuwa mazuri zaidi.
Nashukuru sana.
Nimeshukuru, nafurahi kabisa na kila la heri katika safari ya maisha yako.
Nashukuru sana Masawe. Yeah. Asante sana.
Tuko pamoja.